Vikosi vya Urusi vilianzisha shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani usiku kucha katika mikoa 15 ya Ukraine na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya nishati na majengo na makazi ya watu, mamlaka ilisema hii leo Alhamisi. Jeshi la anga la Ukraine lilisema kuwa limeangusha ndege 78 kati ya 105 za Urusi wakati wa shambulio hilo, na kuna uwezekano mkubwa wa kuathiriwa na msongamano wa umeme unaoendelea. Ndege zisizo na rubani ziliharibu nyaya za umeme na vifaa vya kituo kidogo katika mikoa ya Kiev, Odessa pamoja na Ivano-Frankivsk katika muda wa masaa 24 yaliyopita, Wizara ya Nishati ya Ukraine ilisema kwenye programu ya kutuma ujumbe kwa njia ya Telegram. Mashambulizi hayo yalisababisha kutatiza kwa huduma za reli kwa muda katika eneo la Odessa Kusini na pia kukata kwa umeme kwa kaya, taarifa ilisema. Gavana wa eneo la Odessa, Oleh Kiper, alisema umeme umerejeshwa kwa zaidi ya watumiaji 3,000 katika eneo lake kufuatia shambulio hilo la usiku, ingawa watu zaidi ya 2,000 walibaki bila nguvu. Mamlaka ilisema walikuwa wameangusha takribani ndege 15 zisizo na rubani katika mji wa Kiev na mazingira yake wakati wa tahadhari ya anga iliyochukua zaidi ya saa 5. Jeshi la Ukraine lilisema Alhamisi kuwa limetumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani kukishambulia kituo cha rada cha Urusi ili kupunguza uwezo wa Moscow wa kugundua, kufuatilia na kukatiza shabaha za kiushindani. Haikusema mgomo huu ulifanyika lini wala kutoa neno la kituo cha rada cha Nebo.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.